Mwezi wa 6 mwaka 2019 ilikuwa ni saa 5 nilifundisha maneno haya. Naomba yakuguse kidogo. Life is your own book. You can make each day a page or you can make each day a chapter. Life is your own book. Nadhani watu wa media mnawaruhusu, mnaweza mkafanya mkashuti kama mlivyotaka. It will never happen in life to make your chapter or your page. Maisha ni kitabu ambacho ni cha kwako. Sasa waweza amua kutengeneza sura ama ukurasa kila siku moja. Yaani unaweza ukasema leo natengeneza sura nzima, iwepo ni sura yangu naitengeneza. Ama unaweza ukaamua kutoandika chochote. Si mnajua kitabu, vitabu si mnaviona hivi vitabu hivi? Hivi unajua how many have books? Kama una kitabu karibu nipe nikuonyeshe kitu cha ajabu. Yaani hapo hutoamini. Ngoja niwasaidie hiki. Naomba kitabu wanangu, nawapa vitabu vingi. Mna vitabu. Amen. Mnaona hii kitabu hii? Haleluya. Unaona hapa yameandikwa maandishi mengi machache. Kuna andishi lolote hapa? Hapa kuna andishi alipo. Ngoja niwaonyeshe. Mama, ukisoma hapa pameandikwa 10 na ngapi? Hapa? Hapa? 15 imeanzia wapi? Sasa angalia. Angalia. Ndio maisha yako wewe. Usishangae siku ikapita hapajaandikwa cho. Ila baba, namba zinaendelea hata kama hapajaandikwa, namba zina sijui kama. Even if there is nothing here but it's called a page. Unasikia mwanangu? Jamani, nauliza hapa kuna namba hapa mama mchungaji? Huku kuna kidogo vimeandikwa hapa tu vichache. Hapa kuna namba. Sasa angalia. Hata kama hapajaandikwa kitu inasomeka ni nini? Hapa kuna ngapi? Hapa kuna ngapi? Manake hapa 13, 10 na, lakini cha ajabu ni 14 ila hamna kitu. Wakaamua tusiandike chochote. Sio kwenye kitabu hiki tu, hata hivyo mlivyo navyo ukichambua hata kwenye Biblia hiyo. Pengine ni hapa. Hapa ni 33, hapa ni 31, hapajaandikwa cho. Do pana occupy nafasi ya page. Pamechukua nafasi ya kuitwa page. Ni ukurasa ila hauna. Niongee niwaache. Si mnataka kujifunza? Ukisoma Abide Encyclopedia sura ya 443 inasema maisha hujengwa kila dakika, kila sekunde na kila saa. Life is your own book. You may choose to make a page every day or a chapter. Or you cannot write anything on that page. Unaweza uamue usiandike chochote, yani uamke wewe ni kuanzisha migogoro tu, yameisha, nothing you have done. Maisha yako hivyo. Mmepata neema ya kuwa ninawaambia vitu vya ndani. Bariki aliniambia hata kama nakufa, hata kama niko mbali na wewe, akili ya maisha ninayo. Nitakuwa nayo kaka, mimi nakuthibitishia. Yaani katika vitu ambavyo huwa ana proof kwangu ananiambia kaka, umenipa akili nyingi nitafanya. Life Is your own book. You can choose to write something on that page or to leave it as it is. Safari ya huduma ni kitabu kinaandikwa kila. Acheni hizi kanuni mnazotungiana. Wazee wetu wa zamani waliabudu hivi, hao ni sisi. Sisi tunaandika kitabu. Ngoja nizungumze niliyosema 2019. Roho Mtakatifu, ninakualika, saidia akili za ndugu zangu waende nami katika jambo hili na waweze kuona kila ambacho natamani wakijue na wakiweke kwenye matendo yao, katika jina la Yesu, amen. Naiombea akili yako na ya kwangu, najua yataongezeka mafunuo sasa, uyapokee yakusaidie. Malengo ya mtu huwa ni mlango mzuri wa kushinda kwake. Mara zote yakifa huwa hayana wa kuyarekebisha, hakuna wa kuyafufua, huwezi kuyafanya yawe hai. Malengo ya kifa njiani, yaani nakwambia ndiyo mlango pekee unaoweza kukupeleka popote, lakini ukiruhusu yafe hayo malengo yakafa, waweza kujifariji haukuwa mpango wa Mungu, ulikuwa wa Mungu. Shida ulishindwa kuyalinda manini malengo. Wakati unaandika ile page, uliandika yasiyostahili kuandikwa pale. I'm sorry, I'm to speak deeply. Nitazungumza kwa kina kidogo. Natamani kuivuta roho yako irudi kwenye mstari wake. Malengo hayatokani na yeyote isipokuwa wewe. Hakuna anayeweza kukupangia malengo ya kesho uwe nani. Sisi wazazi tuna kazi moja tu ya kuwaelekeza watoto wetu wafikie umri wa kuamua malengo yao, lakini hatuna uwezo wa kuwapangia. Hatuwezi. Hatuwezi. Malengo hayatokani na yeyote isipokuwa wewe, wala hakuna awezaye kuyafanya yatokee mpaka muhusika mwenyewe atambue kwamba uwepo wake duniani unaanzisha jambo jingine kwa maisha yake. Nahitaji utambuzi wako kabisa. Mimi nakwambia wewe kuwepo Miembe Saba ni mpango wa Mungu kwako, ndugu zangu. Umharibie mtu maisha, usimharibie mtu maisha, stili bado haikusaidii. Mwenye maisha ni yeye. Uwe mbea, uache kufanya kazi, uache kuhubiri, uache kulima, bado muhusika wa hayo maisha ni nani? Nataka niwaambie, huu ndio ukweli ambao mtajifunza, na nikifa leo, iko siku mtakumbuka nayowaambia. Najua muda wangu wa kufa utaisha. Nimekaa magerezani sana, nimefanyiwa figisu sana, na kila kukicha nakutana nazo, lakini still bado malengo yangu ninayo mimi. Malengo yako unayo. Unaweza ukawa umechagua kuwa na malengo ya kuzimu, ukawa umebeba destruction plans, lakini ngoja niwasihi kama baba yenu, bado malengo ni ya kwako, uyasimamie, asikudanganye. Iwe ni mpango wa kuzimu, usimamie salama, kwa sababu utalipwa kwa huo.
Ni mpango mwema wa kimbingu, usimamie salama. Malengo ni taa ya kesho ya mtu. Kwenye huduma kunahitaji uzibe masikio uangalie. Mumechagua kuwa warokole, chaguo ambalo ni hatari sana, ambalo hakuna anayetumikia malengo yake. Unatumikia lengo la mwingine, sio la kwako. Ndio maana ulokole ni mgumu. Ukishaokoka, swala la kutumikia malengo yako kwisha, kwa sababu lengo la Injili sio la Kakiziba, sio la Msamaria, sio la Bariki, sio la Profeti Beni. Hapana, unatumikia lengo la mtu mwingine. Ndio sababu huduma ni ngumu. Kazi ya Injili imeshinda wengi, kwa sababu walipoingia kwenye huduma wakataka kuweka ya kwao, matamanio yao. Yaani tamaa ya mwenye huduma inakuwa nyingine na tamaa yao inakuwa. That's what the problem is. Malengo ya biashara, hakuna atakaye kusaidia biashara yako. Watakuconsult, watakupa consultation, yani watakupa ushauri, watakupa kila kitu, lakini still bado anayenufaika na faida ni nani? Jifunzeni kuwa imara mnapochuzi malengo ya maisha. Nikasema lazima uchukue jambo moja, kwamba malengo yako ndio yataanzisha kila jambo katika dunia. Na ngoja nikwambie, unanitizama vizuri, unanitizama vizuri, piga picha vizuri leo. Baada ya miaka 3 watakaokuwa wanasave chakula na kukula ni chefs wenye degree. Mama Gudi, Mama Jide, niliwaambia kwamba hatufiki miaka 5 hatuna speaker. Brother, wewe uliyekuwa unaziota, simama njoo. Huyu alikuwa anatamani aone siku moja. Kila akija hapa anasema, baba, natamani tuwe na speaker zingine zimeangalia huku na zingine geuka nyuma zile kule. Kweli. Siku hizi nikiwa nahubiri mtu ananimulika hivi. Si unaona? It's life. Ukichagua kuyasimamia malengo aliyokupa Bwana yataleta matokeo. Acha uoga, songa mbele. Acha wakuseme, acha wakudisi, acha wakufanyie figisu, songa. It is going to come. Mbegu ikishapandwa ikamwagiliwa maji, baba, na mbolea ikawekwa kule ndani ofisini kwangu kuna mbolea inaitwa knowledge. Sikia, nimekaa na Bariki muda mrefu sana, ananijua sana kwamba huyu ni binadamu asiye discuss, ni binadamu anayesahau aliyopita na kuwatumia kama mifano, anasonga. Kufa kwa malengo si zao la uchawi au ubaya wa watu. Hapana. Kinachoua malengo ni hisia za wahusika. Mafanikio ya malengo hutegemea sana fikra zako zinataka nini. Hisia za watu ndio zinaua malengo. Watanionaje nisipomsikiliza mjomba, nisipomsikiliza mchungaji?
Kuna muda mwingine, jana niliwaambia, kuna muda mwingine baba wa kiroho akae pe. Unakutana baba wa kiroho ambaye sio kama mimi, anaweza akakuuza. Malengo ni ya kwenu wanangu wazuri. Malengo ni ya kwenu, na ninatamani sana. Nimemwalika mkurugenzi wa WORI anisaidie kukaa na ninyi awaeleweshe dhima ya mkakati bora, dhima ya kufanyika baraka katika nchi yako na katika kanisa lako. Lakini hata ukimuuliza mkurugenzi wa WORI leo kwamba WORI ilianza kuandaliwa jana, jibu ni miaka mingi. Na unaona mimi naipigia kelele WORI, unajua hata wajukuu zangu wanaweza wakaipigia WORI kelele pele. Kwa lengo letu ni kuona kwamba malengo yenu watu wa Mungu yanatimia, na yatimie kwa kufahamu kwamba wewe ndio chanzo pekee cha kuyafanya malengo yako yaende. Hakuna atakayekuja kukusaidia kufua nguo zako, ni za kwako. Jitahidi sana uhakikishe kile unachokigusa kinafuata mkakati halisi wa sheria ya Mungu na makusudi ya taratibu za taifa lako. Kama unachokifanya hakipingani na nchi yako, hakipingani na Mungu, songa mbele. Hata kama watakuacha, watakurudia. Watakurudia. Nina watu nikizungumza na kuhitaji, wanaacha kila kitu wananifuata. Ila jamani, hata walikozaliwa sijui. Kupanga na kupanga ni kuchagua, lakini uchaguzi mbaya uharibu mwelekeo wa malengo. Kupanga ni kufanyaje? Narudia, kupanga ni kufanyaje? Ila uchaguzi mbaya uharibu maisha ya watu. Kama mtakosea katika kuchagua, kama mtakosea katika kupangilia njia thabiti, mnaweza lia miaka mitatu, kwa nini nilichagua hivi? Baba yangu rafiki marehemu Magufuli alisema, tumepanga kuwa nchi yenye uchumi wa kati na kuwepo katika nchi zinazoendelea. Nimeelekeza hisia zangu na ufahamu wangu na yatoa maisha yangu kwa ajili ya Watanzania na Tanzania nchi yangu yakawe sadaka. Nitakuwa mkweli na nitatekeleza yote yaliyokuwemo ndani ya moyo wa baba wa taifa, na yale nitakayoyaona yananifaa kutimiza lengo la Tanzania yenye maendeleo. He was a late Magufuli. It doesn't matter you die. Hata kama utakufa, ukiyaacha malengo yanafanya kazi. Watumishi wa Mungu, usipende kufa ukaiacha dunia haina historia yako. Magufuli wakati anasema haya, hakuna aliyethamini Magufuli ni nani, na wengi walisema vyama vimekaza, lakini tangu amekufa havijawahi kulegea. Vimelegea kwa wezi tu wa serikali, na najua serikalini mnaiba na mnaiba mpaka leo, lakini alama ya Magufuli hamtaifuta. Alilazimika kukubali kufa mapema, na alikuwa anajua watamuua, na aliwahi kuambia vita ya kiuchumi sio, mniombee. Ni rais wa kwanza duniani kugundua kwamba papai lina corona. Papai, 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 mbuzi wana corona. Sasa akasema kama mapapai yana corona, bila shaka Watanzania wote wana corona, maana sasa wameyala, na corona inaambukiza kwa kugusana. Sasa haya mapapai hamjayagusa tu na kuyala, mmefanyaje? Sasa hapo vipi? Nani ambaye hana corona?
Kama papai tu lina korona. Wakainuka wakamsema vibaya. Leo bado mnapanda daradara zile zile, bado mnalala kwenye nyumba zenye madirisha ya wavu za mbu zile zile. Mwaka wangapi ameondoka? Ana miaka mingapi tangu ameondoka? Nani amenunua gari nzuri kati yenu? Hata kama hujanunua gari nzuri, umebadilika nini? Lakini mnaiona hiyo barabara tunapotoka Dar es Salaam kuja mpaka maili moja, yani unatereza tu sha. Ukishafika maili moja, kasheshe imeanza. Dunia inaenda jehanamu. Unatoka mbinguni unakuja jehanamu. Lakini unajua hiyo mbingu hiyo mnayoiona hiyo ilijengwa na mtu mwenye malengo ya kuona Tanzania imeenda. Ni sawasawa na familia yako, haitokuja kuwa nzuri mpaka uamue. Kweli mimi sijui mnahubiriwaga nini nyinyi huko makanisani kwenu mlikotoka. Najua mnahubiriwa Mathayo 5, uwe na moyo mwema. Siwezi kuwa na moyo mwema cha kuwapa watu sina. Yaani usidanganywe kwamba kuna mtu mwema maskini, hayupo. Atakupa nini? Acheni kudanganywa. Siku hizi wachungaji wanahubiri injili za kutaka mapato. Wewe hilo joto la daladala nani analipenda? Hapa mlipokaa hapa kuna watu wanakuja kanisani na nguo, kuna ya kupandia daladala mpaka kanisani na ya kuvaa akiwa wapi? Hatupendi haya tunayopitia, hatupendi. Ni malengo machafu ya viongozi wezi walioiongoza Tanzania kipindi hiko. Msikatae kusema, semeni tu. Yaani ni hivi, hii nchi haikutakiwa kwa jamani, nimezunguka hii nchi kutokea kule Tarakea kwenda mpaka Msumbiji, kwenda mpaka kule Zanzibar kule karibu na Madagascar kule. Nimeenda mpaka Tunduma, nimeenda Katavi, nimeenda Ujiji, nimeenda mpaka Kibirizi kule. Wa Kibirizi sema watu wa mko hapa. Kule kote nimeenda mimi. Niliwahi kwenda Uvinza pale wanakochimba chumvi. Kwa hiyo mjakana mtu fulani hivi zezeta. Mimi sijaamua kanisani na kuanza kuhubiri. Kuna sehemu nimepita nikaseti malengo. Kuna sehemu nimepita nikaseti. Na ndio rafiki yangu mmoja anaitwa Suleiman akasema nimetafuta tafuta kujua hekima, nikaona yote ni batili. Hivyo nikaamua kwamba sasa hakuna shida kati ya kula na kunywa. Watu wengine seti malengo, nitakuwa mke wa mtu, ni lengo langu, nitakuwa mke wa mtu. Nina watu wako hapa hawajawahi seti malengo ya kuwa mke wa mtu, wako hapa ila wanasema Mungu nipe mume. Sasa Mungu atamuingiza wapi wakati pa kumpokea hapapo? Kinachopokea maisha ni lile lengo. Kama halipo shida. Nilizunguka nchi yote mpaka nijue hayo yote kwa lengo la kutafuta kutajirika. Hilo tu. Nimeacha viwanja Mbeya, nikaondoka zangu. Ndio maana kaka Sanga alikuwa ananiheshimu sana. Mimi msinione ni mdogo, nina wazee wanatambua moyo wangu. Utanitaja dhambi unazozitaka zote, sema sina Mungu sawa, sina sijui gari sawa, ila kuhusu upendo ninao. Wewe unanizidi uzuri wako na mimi nina upendo wangu, tutaona. Yaani mamangu ni malengo tu, setini malengo. Mkisipoelewa malengo yenu yanawapeleka wapi, mtaishia kusema yalikuwepo. Magufuli alipoamua kuweka lengo la kutafakari vivutio, mali, vitu tulivyo navyo, aliweka mkazo mpaka akakamata makinikia.
Leo mnasikia shule za Samia. Samia kutengeneza hela zilitengenezwa na Magufuli, sema walikuwa wanamsema tu. Hivi mnaijua Geita Gold Mine? Wangapi mnaijua GGM? Wangapi mnaijua Meremeta? Ni vile tu mko huku mmekalisha mavichwa hapa. Ila mungepata neema. Hivi unajua kuna watu hapo Dar es Salaam wanaongelea tuna madini hawajawahi kuyaona. Mnaongea tu. Ndio maana makanisa ni maskini kwa sababu machungaji yenyewe yanayochunga hayajawahi kujua yanakochungia watu kuna nini. Yaani hakuna kitu kinanikera kama mtu kuamka asubuhi akavaa nguo chwa chwa naenda kanisani. Ukimuuliza kwa nini umeenda kanisani, hajui. Yaani ni mlimo. Msiwe mnakuja kama hamna kilichowaleta. Yaani inabidi mtu ukiondoka kwenda kanisani uende na ulicho kilicho. Ndio maana mimi siogopi mtu kuhama kanisani. Kilichomleta si kimeisha. Si aende anatujazia viti. Na wakati mwingine hata hajachanga mchango kununua hicho kiti. Niliwaambia kwenye maombi ya kupata hela, wote tujipeleke kwa nani? Kwa Mungu. Ukipata nenda, niache mimi nifanye, niendelee kuomba. Inasikitisha kuona tuna vijana mliomaliza degree, mliomaliza vyuo vikuu, wasomi, mnasema hakuna pesa. Malengo yenu ni nini? Kutumikishwa na serikali? Tanzania education system is not based to improve you. This is the colonialist. Mnaamini kweli mfumo wa elimu wa Tanzania ni wa kuwafanya muwe na hela? Yaani nyote, hata wewe. Wengine wako wapi wasomi? Hata wewe, hata wewe. Nyote mmetrainiwa kuwa watumwa. Nikimaliza na kabla hujamaliza shule kuna ujinga unapewa na babu yako na bibi. Unaambiwa ukimaliza shule utaajiriwa. Sijui mnanielewa eh? Yaani unaandaliwa toka mtoto. Hawa nawaambia hamtaajiriwa, mtamiliki magari. Yaani hawa hakuna mnachosoma shule ninyi cha kuwafanya mwe matajiri, hakuna. Hivi wewe jiulize, umesoma Pendra, uliwahi kuapply wapi? Wangapi mmesoma Magazi Juto? Kama ulisoma Magazi Juto mkono juu. Nionyeshe Magazi Juto huko kwenye kuhubiri. Tunapoteza muda kwenye visivyo kuwepo. Yaani hivi kweli dada wewe ndo nani? Greta. Nilijua unaitwa Greta. Greta ni kamaji kanako kuwepo juu ya nani. Sikia. Yaani dada, elimu yote ulionayo wewe na degree ulizonazo ni uwe mtumwa wa mtu. Uamke asubuhi unasaini sehemu. Chelewa kusaini. Hivi unajua unaweza usije kanisani kwa sababu hujaomba ruhusa kwa bosi. Kweli yani nyote hapa. Hata bishop ukiwemo. Ndio maana mimi ukiniambia najifanyaga sikuoni. Yaani mnasoma na malengo ya kuwa watumwa. This is a colonialist. Huwezi ona binti anasoma ili afungue dispensary. Yaani hawawazi hayo jamani. Huyu mama alikuwa na shida moja, anasubiria mwisho wa mwezi mume wake apate mshahara. Mume akapata kimada. Kwa hiyo mshahara ulikuwa unategemea ukagawanywa katikati. Namshukuru sana yule bwana. Mpigie makofi. Sababu kama asingepata kimada, huyu mama asingetajirika. Kuna wakati mwingine hana ni wa muhimu. Sikilizeni, acheni kwa setini malengo yatakayowapeleka kesho. Acha mambo mengine, acheni kumsumbua Mungu na maombi. Utakuwa mtumwa wa watu mpaka lini? Lini utasimama mbele za Bwana kwamba amenibariki? 90% mnaofanya kazi za watu hamjawahi barikiwa. Aliyebarikiwa ni bosi wako. Ndio maana kwenye maombi hatuwezi kukuombea, tunakuombea unapata nini wewe? Mimi nilianza kukubariki wewe siku ile tu ulipoanzisha kitu kinaitwa Msamaria Product. Lakini mshahara, yaani mimi Kuombea wewe ni tatizo, natakiwa nimuombee baba bosi wako asifilisike. Akifilisika ulipo. Kama umeajiriwa, sijawahi kukuombea ngo. Sana kuombea kwa lipi? Eti rafiki yangu namuombea ili awaije. Kwa sababu wewe una nini unatafuta? Wewe una idea. Wafanyakazi nyote mnaofanya kazi kwa watu mna idea. Mnatumikia idea za wengine. Kwa mimi naombea idea ya yule. Nikiongea hivi wanasema baba anatudhalilisha. Si wadhalilishi. It's the truth. Ndio ukweli. Wafanyakazi wote mnaofanya kazi kwenye makampuni, serikali, semeni amen. Swali, nyinyi mnajua faida? Kuna mtu anaenjoy faida kwenye ufanyakazi wenu? Uitoe wapi? Wanaokula faida ni wenye kazi hiyo. Na mwanangu mmoja ni sales, nilimwambia nakutaka unielewe, nataka ufungue supermarket. Johnson Company, sisi tunakula faida wakati mwingi. 90% ya startup watumikie. Waandishi wa mithali kina Robert, kina Shabani Robert waliwahi kuandika wakasema, mtumikie kafiri upate mradi. Ni mnataka mtaji. Acheni kubadilisha mithali. Mithali inasema mtumikie kafiri upate mradi, sio mtaji. Upate, ongea kwa sauti, upate, ongea neno hilo hamjawahi kusikia. Sema tena, mradi. Ongea kwa sauti, mradi. Mradi ni nini? Mradi ni kitu chako. Tumikie Mungu kwa kicho, akupe vitu na watu, utaanza kula kwenye faida ya mradi wako. Acheni kutumikia miradi ya watu mkiamini mmefanikiwa. Sio kweli. Ndio maana nembo yetu ya Sauti ya Shangwe Gospel Ministry, hapewi mtu. Hakuna anayeruhusiwa kutumia muhuri wa Sauti ya Shangwe akiwa hayuko makao, hawezi. Yaani kanisa si watu, kanisa ni hela kwanza. Ndio sababu mkija kanisani, somo la kwanza kufundishwa sadaka na zaka. Neno sadaka maana yake pesa. Hamtasali kanisa lingine wachungaji wakamwambia ukweli, mimi tu. Na ndio sababu nahitaji kujua kwamba siwezi kumpeleka mwanangu Dodoma, sijaandaa hela za wapi. Basi sio baba. Yaani nipeleke mtoto shule sitaki kuwa na karo. Kwa nini nilikusudia hivyo? Siko tayari kufungua huduma sehemu. Nenda kafungue wewe, kapambane wewe, njoo nikufundishe. Na mida inayofuata utakuwa unakuja kwa malipo. Seti malengo yatakayowapeleka mnakotaka kwenda. Na lengo la kwanza liwe wewe uliumbwa kumtumikia. Lengo la pili, kuendeleza jamii yako. Lengo la tatu, kuwasaidia wanaotaka kuendeleza jamii wajue kumwendeleza. Yaani hakikisha una mentality ya kuwasaidia watoto hawa kina Joeli, kina Brian wafike hatua ya kuendeleza jamii ya kwako na ya Mungu. Nimeshaona matajiri wajinga. Matajiri ni wajinga sana. Unajua kuna mtu anakusanya hela na kaa nazo yeye. Ukiona una hela wewe ni maskini wa kutupa. Tajiri yeyote mwenye nguvu ni yule anayewafanya wengine wawe matajiri. Ndio sababu kanisa ni changa, lina miaka 4. Wachungaji wote mliopita kwenye mikono yangu, mikono juu, ambao nimewawekea kora, nyosha mikono. Wengine hawajafika. Wote hawa. Ukiwa mchungaji mmoja ukiasi humu ukawa na mawazo mabaya, waliobaki 10 wanajikunja sehemu wananiombea. Siwezi kuwa na wachungaji wawili mbele yangu. Wanadamu wenye hisia kali ndio wanaweza kuwa vinara wa kutimiza malengo. Hisia halisi juu ya jambo fulani ni njia ya kwanza ya ushindi juu ya jambo hilo. Yeyote ambaye hana hisia kali ya jambo lake hawezi timiza.
Kwa sababu hisia zangu zote mnajua. Ukinipa milioni na kuthibitishia kesho utakuta makapeti pale. Sasa huyu mjinga. Yaani hela zote, hisia zimeelekea. Hisia zikielekea kwa mkeo, atakula chochote anachotaka. Kama kuna ushindi wowote wa maisha duniani ni pale tu mtu awezapo kushinda hisia hasi iliyopandwa ndani yake na akili yake au moyo wake. Ushindi mkubwa, nimeona watu wanasema ushindi wa kiuchumi. Vita kubwa kuliko zote ni kuishinda nafsi yako. Yaani ninyi wote mnajifanya kupigana, kuna kitu kinaitwa nafsi. Usipoweza kushinda hisia hasi, nadhani ni jana nilikuwa namuuliza Joeli, hebu nieleze neno lako la kwanza na Mungu ukitoka huku na huku ilikuwaje? 90% ya wageuza mawazo hawanufaiki. Ila wazo moja lililosimamiwa muda mrefu huleta matokeo. Ukiweza kushinda hisia hasi juu ya mumeo, juu ya kazi yako, juu ya kanisa lako. Amesema mama, wakati unaandaa sikuwepo, naomba nizungumze. Kitakachokuharibia kufanikiwa ni muundo wa hisia hasi. Ukishaanza kuhisi hakuna Mungu, mke wangu ananichiti, mfanyakazi mwenzangu ni mchawi, tayari awe ni mchawi awe sio mchawi, wewe hutomwamini. Mwisho, kama kuna ushindi wowote wa maisha duniani ni pale tu mtu awezapo kushinda hisia hasi iliyopandwa ndani yake na akili yake au moyo wake. Ukishatenda dhambi kidogo, inakutengenezea mazingira ya kuogopa hata kuja wapi? Kanisani. Hiyo hisia hasi achana nayo. Hivi unajua ukitenda dhambi inaonekana, yaani ukiwa unatembea unaonekana wewe, kila mtu anakuona. Jamani, unakuwaga mwenyewe, macho yako tu ndio unayaumba wewe ya kuonekana kila mtu anafanyaje. Hivi kweli kila makosa mnayotenda sisi tunayaona? Acheni kujitransfer, yaani kujitesa wenyewe. Okay? Hakuna zuiaye lengo lako kuonekana isipokuwa wewe. Ukiruhusu mazingira, jamii viwe kiongozi wa malengo yako, tegemea kutofanikiwa. Kila aliyefanikiwa hakuruhusu hali, mazingira vimfanye ashindwe kufikia hatima yake. Una mchumba, wazazi na jamii hawamtaki. Hebu sema namtaka mimi, ndiye lengo langu. Wengine nyamaza, natekeleza wito wa lengo langu mimi. Sasa mimi nataka kuajiriwa na kampuni ya kuzimu, nini yanawahusu? Unaweza kuwa na watu kanisani hawana mpango wa mbinguni kabisa. Lengo ni kani ivutayo mema kukujia, ni kamba isababishayo yaliyo bora kutoka kwako. Hakuna maisha bila malengo. Malengo huzungumza na hufanya mhusika aache kutaka kukata tamaa. Wakata tamaa wote ni kwa sababu waliacha malengo. Wataka kesho yako, sema lengo langu, twende mpaka tufike tulipokusudiwa na Mungu aliyekuweka ndani yangu. Kama unataka maisha yako yawe makubwa, liambie lengo lako, zungumzisha lengo lako kwamba twende tulikokusudiwa kwenda. Mwisho wa siku, atakayesomesha watoto wako ni wewe, atakayelea familia yako ni wewe. Hata kwenye huduma hizi tunazozifanya, ambaye yuko answerable na familia yake ni wewe. Acheni mimi mnayeniona naweza kuligadi familia yako mpaka nikawalipia karo za shule, lakini nataka nikwambie si wote wako hapa wana malengo ya kusomesha wengine, sio kweli. Na usidanganywe na uzuri na kusoma Biblia. You are the empty person. Even the mind you have.
Hata hiyo akili ulionayo, vipawa ulivyonavyo, hivi unajua utaondoka navyo. Kwa hiyo tunahitaji kuji-identify, lakini kuseti malengo ya kwamba mimi si wa dunia hii, ni wa dunia ile. So nitaishi kwa upendo hivi ili nije nifanye kitu fulani. Semeni amen. Kuna aliyenisikia? Una malengo gani na watoto wako? Una malengo gani na kanisa lako? Una malengo gani na mkeo? Una malengo gani na mchumba wako? Niliwahi kuandikia a broken promise. A broken what? Promise cause the accident of the world. Any promise that is blocked, it causes an accident of what? Of the world. Ahadi iliyovunjwa husababisha ajali ya dunia. Sasa niuliza, dunia yote, kila mmoja hapa na dunia yake. Nikikuahidi kitu tukavunja ahadi, kuna namna ninakuharibu. Inanipa shida sana kwa warokole. Semeni amen. Naomba nizungumze kichungaji, nitoke kwenye somo la kwanza. Mlimuahidi Yesu siku mnabatizwa, iwe ulibatizwa mbele yangu, iwe ulibatizwa nje, ya kwamba Yesu, nimechagua kukupenda wewe mpaka kufa kwangu, ama kama utakuja sijafa unichukue mahara. Nani huwa nawafanya mvunje agano hilo, ahadi hiyo? Nani nawaambiaga muivunje?